I'm so happy today. Today, I got present from my mom, my president. Here it is. Imeandikwa on government service economy. Alafu kuna S. Kuna S. You know what I mean? Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi hii. I will keep this forever. I will keep this na nitaitunza hii kama kumbukumbu. Nimefurahi sana na inatia moyo sana kwa sisi wasanii kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kujituma na ina inspire wengi ambao wanapambana, wanatamani kuna siku afike sehemu. This means a lot to me. Yani ina maana kubwa sana kwa I'm so, yeah. Woo, woo. I'm so happy.
Kwanza naomba nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye unaitizama video hii na hauja subscribe. Unaweza kufanya hivyo sasa kwa kugusa au kubonyeza neno subscribe na alama kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Na ukifanya hivyo unakuwa mjanja wa kwanza kupata habari za afya, simulizi za kusisimua, uchambuzi wa movies na nyimbo hapa Abelvil TV. Bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa jijini Mwanza, na katika tukio hilo, ukiachana na lengo la mama kuongea na wananchi waliopo Mwanza, kulikuwa na burudani kutoka kwa wasanii. Miongoni mwa wasanii waliopamba jukwaa kwa burudani ni pamoja na Rayvanny, pia mwanadada Zuhura Othman aliwatani kwa jina la Zuchu. Sasa wasanii hao leo wamebahatika kupewa zawadi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zawadi ilikuwa ndani ya bahasha ya kaki hivi, so wakujua ndani kuna nini ni waliozawadiwa. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny, au unaweza kumuita Chui, yeye amemshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan kwa heshima aliyomuonesha kwake wakati anatumbuiza pale jukwani hapo jijini Mwanza. Rayvanny ameposti video na ujumbe ambao unasema si kitu kidogo kwa heshima kubwa alionao Mheshimiwa Rais kuinuka kwenye kiti chake na kuja kwako ili tu akupatie zawadi. Hili mimi kwangu ni kubwa sana, naliangalia katika level nyingine kabisa. Kilichonipa moyo ni maneno alioniambia baada ya kufika pale. Sasa maneno aliyoambiwa Rayvanny na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yamewekwa kwenye mabano katika ujumbe huu, na kwa heshima ameandika kwa herufi kubwa. Ngoja tu yasome. Aliambiwa unaimba vizuri sana, utafika mbali zaidi. Hayo ni maneno ya Mama Samia kwake Rayvanny, amemtakia mema na anastahili kiukweli. Na katika ujumbe huu Rayvanny aliendelea kusema, yamenipa moyo na kunitia nguvu. Ni ukweli bwana, maneno kama haya kutoka kwa rais ni zaidi ya pesa, yanakupa nguvu na hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Nikukumbushe kitu kimoja hivi, mwenda zake JPM aliwahi cheza wimbo wa hauwezi kushindana. Ulikuwa ni wimbo wa Goodluck Gozbert, ni wimbo wa dini hivi. Yaani ilikuwa katika tukio, rais akamwambia DJ, hebu nipigie tena ule wimbo unaosema hauwezi sijui nini. So DJ aliupiga ule wimbo na Mheshimiwa JPM alisimama na meza yake na kucheza. Ile ilikuwa ni zaidi ya zawadi kwa Goodluck Gozbert. Kwenye interview fulani hivi Gozbert alifunguka na kueleza alitaka mpaka kutokwa na machozi ya furaha. Hii nimeisema ili kuelezea zaidi furaha ya Rayvanny ya maneno aloambiwa, ukiachana na zawadi ambayo sisi hatuijui. Hata Idris Sultani aliwahi kutamba sana na ujumbe ambao rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliuandika katika Twitter yake kuhusiana na Idris Sultani kuigiza na kuweka katika mtandao wa Slay. Kitu kama kile hakijawahi kufanywa na msanii yoyote wa hapa TZ. Ni Idris Sultani pekee ambaye amevunja rekodi ya kuweka katika mtandao mkubwa wa Slay. So unaweza kuona Idris Sultani alichokifanya, mara aka edit fulani hivi akaweka kama kwenye t-shirt na tamba nao sana katika Instagram account yake, kuweka katika maeneo mbalimbali, kuweka kama kwenye kofia na kwenye t-shirt. Sasa turudi kwa Rayvanny, yeye alimalizia kwa kusema asante sana rais wangu, mama yangu, mimi nakuita mama yake Chui Vanny Boy. Halafu akamtagi Mama Samia Suluhu Hassan akasema thanks a lot my president for the gift, akaweka emoji ya mikono ishara ya kushukuru hivi na emoji nyingi za bendera ya taifa la Tanzania. Na katika sehemu ya comment unaweza kuona mwanadada Zuhura Othman au Zuchu kaja pale akamwambia tunagawana hiyo Wasafi Bendi. Yaani Wasafi wote basi wagawane zawadi ya Rayvanny. Na Rayvanny akaja kuweka emoji ya kucheka hivi, alafu akasema una mzigo wako, kwamba hata Zuhura Othman huyu Zuchu naye pia alipewa yake katika bahasha na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika tukio hilo. E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie maoni yako katika sehemu ya comment section, na naomba niachie like yako pia. Hakuna ubaya kama utashare linki ya video hii na marafiki zako, na kukumbusha kusubscribe ili usipitwe na habari zingine. Mimi majina yangu naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.
I'm so, so happy today. Today, I got present from my mom, my president. Here it is. Imeandikwa on government service economy. Alafu kuna S. Kuna S. You know what I mean? Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi hii. I will keep this forever. I will keep this na nitaitunza hii kama kumbukumbu. Nimefurahi sana na inatia moyo sana kwa sisi wasanii kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kujituma na ina inspire wengi ambao wanapambana, wanatamani kuna siku wafike sehemu. This means a lot to me. Yani ina maana kubwa sana kwa I'm so yeah. Woo, woo. I'm so happy. I'm so, so happy today. Today, I got present from my mom, my president. Here it is. Imeandikwa on government service economy. Alafu kuna S. Kuna S. You know what I mean? Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi hii. I will keep this forever. I will keep this na nitaitunza hii kama kumbukumbu. Nimefurahi sana na inatia moyo sana kwa sisi wasanii kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kujituma na ina inspire wengi ambao wanapambana, wanatamani kuna siku wafike sehemu. This means a lot to me. Yani ina maana kubwa sana kwa I'm